Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Napenda nichukua fursa hii kumpongeza mkurugenzi, kamishna na timu yake yote iliyoko mbele yetu ambayo imeona umuhimu wa kuandaa wiki hii ya kliniki ya ardhi ili kuwakusanya wananchi na kuwawezesha kuweza kupata huduma zao, au wengine ambao watahitaji kupata hati, wenye malalamiko mbalimbali, ili waweze kusikilizwa mara moja. Na pia kunakuwa kuna vitengo tofauti, ukisikilizwa hapa unaambiwa nenda hapa, kisha nenda pale, tatizo lako limeisha, kama ni hati umepata. Ndugu zangu, jambo hili ni jema sana. Malalamiko ya ardhi ni mengi sana. Pale ofisini kwangu malalamiko mengi ambayo yanakuja ni ya ardhi kwa upande wa manispaa. Kwa hiyo kwa kuamua kuandaa wiki hii, ina maana nashukuru sana wataalamu wangu, mmeamua hata kunisaidia pia DC wenu kwa sababu ngoja yale ambayo tunaweza kuyasolve tuyasolve, yale ambayo tunatakiwa kuyasolve DC ndio yaende kwa DC. Nami niwaahidi kwamba tutakuwa wote bega kwa bega wiki yote hii, maana kama alivyosema kamishna, kuna mambo mengine inatakiwa tu DC aseme neno na mgogoro unakuwa umefanyaje, umeisha, au tatizo linakuwa limetatuliwa. Kwa hiyo kwa yale ambayo natakiwa niseme neno, naomba niwajulishe wananchi wangu niko tayari kusema neno, ili mradi natamani kuona kila mwananchi wangu anarudi akiwa ameridhika, analala kwa amani. Ardhi, ndugu zangu, ardhi ni rasilimali muhimu sana, na ukiwa una mgogoro wa ardhi au huna hati, hauko salama mara nyingi, na uweze hata kufanya kazi zako vizuri. Naelewa mi kuna watu nawaona anakuja mtu wiki ya kwanza, wiki ya pili, sio kwamba hana shughuli nyingine, kwa sababu ardhi ni kitu cha thamani sana, na anaona kwa mfano nisipokuwa na hati ni rahisi watu kuja kuvamia eneo langu. Pia nisipokuwa na hati, hati hii yani inaweza ikanisaidia hata kwenda kupata labda mkopo benki, inanisaidia kufanya maendelezo. Unapokuwa na hati ndo unakuwa una uhakika wa kufanya maendelezo ya ardhi yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunawacheleweshea wananchi hati zao, ina maana tunakuwa tunawazuia wananchi au tunawachelewesha kufanya maendeleo yao wenyewe. Lakini naomba nitoe wito, manispaa ina watu wengi, kero nilizonazo ni nyingi mno, bado sijaridhika mwitikio wa watu. Naomba jamani, tuendelee kufanya matangazo, lakini ninyi naomba mkawe mabalozi kwa wenzenu ambao wako huko majumbani, mkisha kuhudumiwa mkawaambie huduma ambayo umeipata ili na wao waje. Unajua wengine wanaweza kawa amekata tamaa tu, anasema nitaenda kule nitazungushwa miezi miwili au mitatu, lakini nyie naomba mkawe mabalozi kwenda kuambia umuhimu wa kliniki hii na huduma mtakazo kwenda kuzipata. Kwa wale ambao mnadhani lazima mumuone Mheshimiwa DC, nitakuja, nitakuwepo hapa. Kwa hiyo naomba hata msiwe na wasiwasi. Kama wataalamu wangu wamekuja hapa, wamekuja kunisaidia, lazima nami niungane nao.
Nimemsikia hapa kamishna akisema tunaweza tukaomba hati leo leo, na kama hati yako haina matatizo manake unaweza ukaipata leo. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri. Nakumbuka zamani ukiomba hati inakuchukua hadi miaka miwili mitatu kuweza kuipata, lakini leo tunaweza tukapata hati leo leo. Kwa hiyo kwa kweli mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, tusikose kuitumia fursa hii, kwa sababu fursa hii ni adimu sana.
Wiki hii tumeandaa kwa ajili ya kliniki ya ardhi kwa manispaa ya Morogoro ambao mahususi tumejipanga kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi. Jambo la kwanza, tuna mradi wetu wa viwanja 11,911 Kiegea. Tunaenda kuwahudumia wananchi wote wenye changamoto mbalimbali, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutoa hati miliki zote kwa wananchi wote ambao wameshakamilisha malipo yao. Lakini pia tutatoa hati miliki kwa wananchi wale wakulima ambao waliachiwa viwanja na ambao wameshakwisha kulipia, na wale ambao hawajalipia pia wanakaribishwa, wataandaliwa ankara zao za malipo na kufanya malipo yao na kuweza kumilikishwa. Lakini tunaendelea kutoa hati miliki katika maeneo yote ya manispaa ya Morogoro ambayo wananchi tayari walishawasilisha maombi yao kwa ajili ya kupatiwa miliki. Lakini pia kwa wale wapya ambao tayari wameshapima maeneo yao na ramani zao za upimaji kuidhinishwa, pia tutafungua majalada yao na kutoa miliki zao. Lakini si hivyo tu, tutaenda pia kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi, ile ambayo ilikwisha ripotiwa na haijapatiwa ufumbuzi, pia Dawati limejipanga kwa ajili ya kuipatia ufumbuzi yote ambayo iko pending, lakini pia tunakaribisha kama kuna changamoto zozote ambazo zinahusiana na masuala ya ardhi, pia tutazisikiliza na kuzipatia ufumbuzi. Si hilo tu, lakini pia tutatoa elimu kuhusiana na masuala ya ardhi, hasa kwa zile kesi ambazo ziko kwenye mabaraza ya ardhi. Pia dawati lipo kwa ajili ya kuwapa elimu zaidi nini wanachopaswa kufanya ili kesi zao ziweze kufikia mwisho. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kusikilizwa kero zao, lakini pia kupatiwa miliki zao. Kimsingi tunataka tufikie hatua ambayo kila mwananchi anaweza akapata hati yake ndani ya siku 14 bila usumbufu wowote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, asanteni.
Jana nilipopata tangazo hili kusema kwamba anakuja mkuu wa wilaya kwamba wale waliokuwa wameandikisha hati zao basi itabidi waende wakapewe zile hati zao, na kama hakuna basi zishughulikiwe ili waweze kupewa. Kwa hiyo na mimi ndio leo nikajitokeza nikaja hapa, na nashukuru kwamba zoezi limekwenda vizuri, nimepewa namba, nimeenda kwa makarani, wamenishughulikia kwa kweli. Hata faili yangu nimeshaliona, sasa walikwisha wameniambia niende ili Jumatatu zikimalizika saini zote nije kuchukua. Lakini sasa kuna badala yake tena ukaja utaratibu mwingine wakanifuata, sema usiende mzee, kwanza urudi tena pale. Wakati mwingine leo hii unaweza ukachukua ukaenda nayo. Kwa hiyo kitu hiki nimekishukuru sana, kwa sababu nilisumbuka kwa muda mrefu sana. Maana hasa kwa kweli nimeshakata tamaa. Kwa kweli nashukuru zoezi hili limekwenda vizuri, na tunamshukuru yule aliyefanya uamuzi huu kuleta hii kliniki ya viwanja, mashamba, kero zote za ardhi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, amefanya jambo la maana sana, kwa sababu watu wanasumbuka.